Mange Kimambi aibua mjadala mzito ambao uliwafanya watu wengi kuacha midomo wazi, na si mjadala mwingine ni bali ni haya ambayo yanayoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha bibie Wema Sepetu pamoja na bwana mkubwa Whozu. Watu wengi wameweza kuwapongeza Whozu pamoja na Wema Sepetu kwa ajili ya wao kuweza kupata mtoto, lakini sasa hivi Mange Kimambi amekuja na mada nyingine ambayo iliwafanya watu wengi washindwe namna ya kuweza kumwelewa na kumwambia kwamba mtoto ambaye aliyeweza kuzaliwa ni damu ya CCM. It means kwamba Wema Sepetu ameshirikiana na wana CCM kuweza kuangamiza damu ambazo zilizoweza kupotea, lakini yote ya yote tuliweza kuona baadhi ya mashabiki walimshambulia Mange Kimambi kwa matusi mazito na wakimwambia kwamba wewe ndio mchawi mwenyewe ambaye uliokuwa unasababisha huyu mtoto wa watu hajapata ujauzito kwa muda mrefu. Lakini tuliweza kuona hata Whozu aliweza kulijibu hili akisema kwamba pale ambapo unahangaika kumtafuta mchawi, kumbe mchawi mwenyewe ameweza kujitokeza. Hili jambo limeniumiza na limenikera sana kiukweli. Natamani kuzungumza mengi, lakini sina budi kuweza kukaa kimya kwa sababu siku hizi za karibuni nilishawahi kuzungumza mengi juu ya huyu dada, ila wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje. Lakini pia tuliweza kuona mashabiki wengi walimwetaki bibie Mange Kimambi na kumwambia kwamba huenda wewe ndio ukawa mchawi mwenyewe wa Wema Sepetu, kwa sababu tumeweza kuona umekuwa ukimfuatilia mtoto watu kila siku na umekuwa ukimwongelea vibaya, mambo ambayo sisi kama mashabiki zake hatukuwa tunalizika na haya ambayo umekuwa ukiyafanya. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona Mange Kimambi ajiripua.